Guys, watu wangu wa nguvu, hope mko salama popote mlipo. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wale wamesafiri, wale wameenda mbali, kwa sinajua wengi wamesafiri, watu wako mbali. Watu wako mbali. Hii mwaka ni mwaka yenye tunaingia, ni mwaka ya mafanikio, mwaka ya mazuri, ya mazuri kabisa. Mimi kwanza, kama kuna mtu yeyote nimekosea hii mwaka, naomba tu unisamee. Kama kuna mtu nimekosea hii mwaka, mi naomba unisamee. Kama kuna mtu amenikosea pia nimemsamee. Kwa sababu hii mwaka haitaki mambo mingi. Tunataka tuingie hii mwaka na mambo mapya, baraka tele, yani Mungu atulinde, tuenjoy hii Disemba yote, tukule Christmas, tumalizie vizuri, turudi tukiwa salama. Wengi wamesafiri, watu wengi sana wako kwa safari. Mungu awalinde kwa safari zenu popote mlipo. Enjoy your Christmas and take care. Niko na masahani pia nakuja kuonyesha kula Christmas. Usiseme hukuonyesha. Yani plates smart sana. Hii iko very safe. Hii kuosha iko sawa, kila kitu iko sawa. Ukiweka kwa microwave iko sawa. Hata ukigongeza pale chini haiwezi vunjika. Labda ugongeze na nguvu kabisa kabisa ndio itavunjika. Lakini ile ya kuslide kidogo, hii iko safe. Ndio hizi 6 pieces, zikiwa 6 pieces ziko na 1400 only, only. Na ni sahani very smart, very safe. Hata unajivunia tu kukulia ndani. Unajivunia. Ziko very smart. Mnasiona? Kama unataka meza yako ikuange yani smart, ever smart, eh? Sichomeke na machakula nini, kumwagikiwa nini nini. 180 kwa moja. Only 180. 180 peke yake ndio hiyo. Chapati maker sijasahau kuwa nini bado ndio hizi nawaletea. Wacha nifungue niwaonyeshe. Hiyo next video nataka kuwaonyesha kama napika chapati. Niwaonyeshe venye inapikanga. Si kuongeanga hapa tu, wengine hata hawajui inatumika aje, lakini kama huna stima, itakusumbua. Kama huna stima itakusumbua. Mnasiona eh? Ndio ile ile niliwaonyesha the other day. Unawekanga tu kambol, unatengeneza unga yako, unaiweka tu ndani, unafinyilia na hii hivi hivi tu, inajikanda. Lakini kama umeconnect kwa stima, ukitaka kupaka mafuta unapaka tu, bado iko very safe. Sijachoka kuwaonyesha. Chapati maker, Wahindi wanaita roti maker. Siko very smart. Kwa hivyo mwenye anataka aniambie, nimpelekee pahali penye yako. Ya kuosha carpet ndio hii. Especially this time, kwa sababu December watoto wamejaa kwa manyumba, already ndio wao wanatoka na mchanga huko wanakuja. Sasa kazi yako unafagia tu, unafanya fanya hivi, inatoa uchafu yote. Ikishatoa uchafu unakuja tu unafanya hivi, unamwaga kwa dustbin. Badala ya kushinda kufagia, unafagia uchafu haitoki ndani ya carpet. So hii inafagia, inakunywa mchanga yote, inakunywa uchafu yote, kila kitu ikistoko hapa ndani. Kishaeka unaenda unatupa tu kwa dustbin. Hiyo naso mmeiona, masahani mmesiona, kila kitu mmeiona hapa. So watu wangu, hope mmeona hizo mavitu zote. Muni promote. Mwenye anataka chapati maker, kama unahitaji sahani, kitu yote yenye unahitaji pia naweza nikakutafutia. Tunauza kila kitu, yani si eti kila kitu, yani vitu za kitchen tunauza hizo. Mtumba, watu wengi sana wameuliza mtumba, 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 mtumba. Hiyo ni kamera ya Canada.
Kama unasikianga kamera ya Canada ni hiyo sasa. Hiyo sio ya China. Hiyo ni kamera ya Canada. Na ni ile yani first class. Ile yenye unapatanga nguo imewekwa hapo, wewe mwenyewe unauliza ni mpya ama ni second hand. Hiyo ni mtumba original ile ya yani ya Canada. Smart na ya UK. Hiyo ndio inakuanga smart. Kwa sababu hiyo nguo hata wewe mwenyewe ukiipata unatamaningi tu kununua. Na tena mtumba inakuanga unique. Mtumba ni nguo unique, mtumba ni nguo yenye hutapata mtu mwingine nayo. Watu wanadharau mtumba sana. Wengine wanasema hey, sijui nini. But mtumba inakuanga smart. Mtumba iko sawa sana. Wale wanataka kuanza biashara ndogo ndogo like sasa haujui utaanzia wapi nini. Hata kama uko na 2000, hata kama uko na 5000, unachaguliwa mtumba kidogo kidogo, kama ni tops to skirt hivyo unauza. Hizi sweatpants unauza. Yaani mashati unauza, trouser unauza, dresses, nguo za watoto. Kama saa hii msimu wa Disemba watoto wote wako nyumbani holiday. Naelewa. Kuchafua nguo saa zingine huna time ya kufua, saa zingine kunanyesha unafua hazijakauka. Saa mtumba kwa ziko cheap, hizo ndio nguo zenye naweza nikakwambia utanunua mingi uweke kwa nyumba. Lakini hizi mpya, like sasa tuseme nguo moja ni 1000 ama 800. Sasa hizo 800 utanunua ngapi za mtoto kushinda nazo? Si sote hatujatoshana, kuna wengine wako sawa, kuna wengine hatujafika bei kama mimi hivyo. Mimi nachaguanga hizo za mtumba, siwezi wadanganya. Unachagua hizo za kushinda huko huko, alafu hizo zingine unanunua mpya kidogo, yani unanunua mpya. Lakini wewe niambia watoto utanunua nguo mpya zote kutoka sweta, kutoka ai. Hapana. Kuna skin tights, kuna yani hizo stockings za watoto from 0 to 6 years, hiyo wanauza na 16,500 za watoto mix, nguo classic, nguo smart, nguo mpya. Yaani unapata hiyo nguo ni kama mpya kabisa, but ni original. So watu wangu, kama unahitaji nguo, kama unahitaji mtumba, kama kuna hauelewi, yani hauelewi hiyo mtumba inafanywa aje, hauelewi iko aje, hauelewi inatoka aje, chukua tu namba yangu nitaiweka hapo kwa title, nitakuelezea. Kama unataka kufungua kazi ya mtumba, uniambie. Mtumba inakuanga na pesa. Na mtumba unaanzia tu na pesa kidogo yenye uko nayo. Unaweza ukachagua nguo kidogo na uanze kuuza na upate faida. Mtumba unaanza tu. Hata mkishikana watu wawili watatu, mnafungua bale moja. Mkifungua mnagawanya zile nguo. Mkigawanya zile nguo bado mnapata faida. Like sasa tuseme hiyo hesabu, hata kama ni like kama mko watu kama wawili hivyo, mnagawanya. Mnahesabu kwa sasa zinakuanga 400 to 500 pieces. Hizo za watoto za Canada wanafunganga mingi. Hizi zingine hazifikangi hata 400, zinakuanga 3 something 2 something. Na hizo nguo hata ukiuziwa hiyo, kuna zingine wanauzanga na 7,000 na zingine 9,000. Hizo nguo nazo hata kama utasikia unasikianga cheap is very expensive. So unaweza ng'ang'ana na kitu pale ung'ang'ane nayo, yani ukiona ni kama zingine ziko juu, lakini ukijaribu kufuatilia inakuweka tu hasara. So mtumba, wewe kama unataka kuanza biashara yako, biashara tu hata kama ni biashara kidogo, mtumba iko sawa. Mtumba hata kama uendi kuuza, hata kama ni yokas, unaweka tu kwa nyumba itaharibika. Hata after 1 week, hata after 2 weeks, hata after 1 month, utauza tu. Utaendelea tu kuuza, haitaharibika. Hiyo ndio inakuanga advantage ya nguo. Nguo si kitu ya kuharibika. Na unaanzia na pesa kidogo, unaanzia na pesa kidogo, unaweza ukapata like sasa nguo ukinunua like unapata zingine hata unanunua na 200, hiyo nguo unauza hata 500. Wale hawajuangi stories za mtumba inakuanga na bei sana na iko na faida. Unapata hata nguo ya mtumba moja inauzwa 2000. Unasikia mwingine, kwani ni mpya? Tunajua si mpya, but wale watu wanasielewa mtumba is the best. Unachukuanga hiyo nguo unaenda kwanza kabla uvae, unaifua vizuri, unaipiga pasi.
Hiyo nguo inakuanga smart sana. Wale hawaelewi. Sijasahau kuelezea stories za mashamba, wale wanataka mashamba, especially wale watu wako huko masinani, wale watu wako huko masinani kabisa. Kama kuna mtu yeyote anauza shamba, Nitaweka tu namba hapo uniambie, tukutafutie mteja uweze kupata mteja na njia ya urahisi, kwa sababu ni watu wengi sana, wengi wale wanataka shamba huko masinani, huko ndani ushago ushago huko, wengi wanasema mimi nataka shamba ya kulima kama ni ekari moja hivyo. Wewe kama uko na shamba pale ama umesikia kuna mtu anauza pia, ni vizuri utuambie hapa, ndio yani tujaribu kufanyia watu hiyo connection, kwa sababu wengi mtu ako na pesa lakini anashindwa atapata shamba wapi. Mwingine ako na shamba na hana mtu wa kuuzia. Pia ile plot yenye iko pale Gilgil haijapata mtu, kuna wale wanaenda kuangalia angalia lakini haijaenda. Inauzwa very very cheap, 3.5 plot. Hiyo plot mimi nilikuwa huko, hiyo safari yenye nimeweka hapo nilikuwa mpaka huko kuona huyo jamaa. Haki na si kupenda kwake. Mama yake ni mgonjwa, anauza hiyo shamba na anaiuza na 3.5. Hiyo plot imejengwa. Plot iko na nyumba za rentals, iko na nyumba 19 nikihesabu na singles na double. Kama imeshikana double, kuna zile zimeisha kabisa, kuna zile zenye mtu anaweza enda saa hii na naishi ndani, na kuna zingine zimebakia kidogo hazijamaliziwa. Anauza tu sababu ya shinda. Na hiyo hiyo plot kumebaki place yenye unaweza ukajenga nyumba yako hata ya ghorofa ya kuishi. Yaani ni plot yenye alikuwa yeye mwenyewe amepangia in 50 by 100, but kubwa sana, hiyo imetosha kabisa. Yeye mwenyewe alikuwa ameipangia, yeye mwenyewe alikuwa ameipangia kukuwe na hizo rentals, alafu hapa kwingine ajenge nyumba yake ya kuishi na familia yake. So hiyo place hata haijajengwa, hata ukinunua hapo utajenga nyumba yako bado ya ghorofa kubwa ya kuishi na familia yako, na bado rentals ziko zote. Tanki ya maji ameweka kubwa sana pia, tanki ya maji iko hapo. Kwa hiyo hiyo plot kuna choo, kuna bathroom, hizo wametengeneza kabisa, zinatumika hata watu wanaishi hapo ndani. Kuna nduka ametengeneza mpaka nduka iko hapo tu, ameweka fence ya mawe pale penye mimi mwenyewe nimeenda na nikajionea hivi na nikaona kila kitu. So kama kuna mtu anahitaji pia hiyo plot uniambie, nitaweka namba hapo ndio at least tumsaidie. Mama yake ako na shida, nataka kumpeleka hospitali. Naelewa shida saa zingine ya ambi yangu ingoje. So kama kuna mtu anahitaji pia uniambie. Kuna nyumba iko hapa Masto Juja, hii inauzwa 6.5. Kama unahitaji pia uniambie. Kama utasikia mtu yeyote anahitaji pia uniambie. Hapo hapo Juja kuna plots. Kuna plot kama 14 hivi na wanauza 700, 50 by 100. Zote zimeshikana, ni shamba ilikuwa ya mtu mmoja lakini amegawa zote 50 by 100, 50 by 100. So kama unahitaji pia uniambie. Nakuru pia kuna shamba yenye nilikuwa natangaza the other time, hiyo kuna yenye ilienda na kuna yenye imebaki. Pia iko, pia kuna nyumba ingine iko Nakuru. Hiyo nayo anauza 11 million. Ni kubwa. Ni nyumba kubwa. So kama kuna mtu anahitaji pia uniambie. Njobu pia siko. Kama kuna mtu anaweza kuwa anataka job ya Dubai, kazi ya nyumba iko ya 40,000. Kazi ya nyumba, mnasielewa wale wanajua. Hii iko Dubai, iko Saudi Arabia, hii iko Dubai. Satake bado siko. Hizo connections zingine mpaka next year. Next year ni imebakia siku kidogo sana. Hizo tutajaribu ku connect watu. Kuna watu wako huko pia watajaribu kunini. Tutajaribu kuconnect na wao. Satake hizo nazo unalipia, hizo obvious unalipia. Hata hiyo ya Dubai bado ni through agent. Mnaelewa agent haezi akashughulika na hiyo kila kitu bure. Hiyo nayo mnaelewa, lakini hii inatolewa pesa kidogo sana, nilisikia ni kama 130, ni kama 130 hapo. Hiyo ya Dubai. Walikuwa wamesema ni 150.
Lakini kama huna kabisa unaweza ukatoa 130 na uingie. So hiyo nao mnaelewa. Ni vizuri tuwaambie kama kuna mtu anahitaji kazi ya nyumba pia hapa Kenya, ama unaweza hitaji mfanyikazi pia, naweza nikawa connect. Kuna wasichana wengi sana sana wanatafuta kazi ya nyumba. So wewe kama uko pale unahitaji kazi ya nyumba pia, niambie. Kama unahitaji mfanyikazi niambie. Sana sana kazi za nyumba hizo ziko. Kwa hivyo watu wangu, huku umesikia kila kitu. Kama unataka more information, namba yangu iko pale, unaweza ukanipigia ama unitext WhatsApp na nitakujibu, nitakuelezea zaidi. Nasema asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. And happy New Year and Merry Christmas.